Akiwa na gitaa lake chini ya mwanzi, Truphena Muthoni mwenye umri wa miaka 21 ambaye alipitia changamoto za afya ya akili, anapata faraja katika mazingira asili.
Let's fight together and save more lives.
Muthoni, mshiriki wa masuala endelevu na mhamasishaji wa afya ya akili, ana wasiwasi wa dunia ya leo iliyokumbatia teknolojia na wanadamu kujitenga na mazingira asili. Ni taswira ambayo imesababisha misongo ya mawazo, wasiwasi na changamoto tofauti za afya ya mwili na akili.
In the midst of all this technology, we have solution to almost everything, but not mental health, because people have disconnected from nature, and we cannot disconnect ourselves from nature. We are part of nature. So if we destroy nature, we destroy ourselves.
Kulingana na Wizara ya Afya, kwa kila watu watano wanaotafuta huduma za afya nchini, mmoja ana tatizo la afya ya akili. Muthoni anasema hali hiyo imechochewa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi.
Most people have interacted with the issues on climate change and SDGs somehow. So maybe what I would say is about interest to act. Yeah, they may not, most of them may not have that interest to act.
Ili kusaidia vijana wenzake na umma kwa ujumla, Muthoni amepewa idhini ya Guinness World Records kujaribu kuvunja rekodi ya kukumbatia mti kwa muda mrefu zaidi. Rekodi ya sasa ya saa 24 na dakika 21 inashikiliwa na mwanahabari wa taifa la Ghana, Abdul Hakim.
So I applied and they took 3 months to review my application and I was approved. So during my period of waiting, I've been doing some exercise mentally and also physical exercise. I've been walking for as long as 42 kilometers to exercise my muscles. So I'm really prepared for that.
Lengo lake ni kuhamasisha utamaduni wa kukumbatia mti, zoezi ambalo linasaidia kupunguza msongo wa mawazo, kuimarisha kinga ya mwili, kuboresha hisia, ubunifu na ufahamu.
Hugging the tree does not only, I'm not only showcasing the resilience and determination of our people, but also I'm trying to raise awareness on the profound impact of nature on mental health.
Kulingana na kanuni za Guinness World Records, Muthoni atapewa mapumziko ya muda wa saa 2 baada ya saa 24 ili kuepuka ukosefu wa usingizi.
So I'm planning to engage a lot of people, to engage scouts. You can have a bonfire because it's going for 48 hours non-stop. So of course, we need to do some other activities. Actually, we'll have some cowboy experience. We have some cowboys coming in and doing music because after every 24 hours, we have a 2 hours break.
Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.